Pasua vichwa vya maadui yako. Pasua vichwa vya maadui zako, au pasua kichwa cha adui yako. Pasua. Amina. Pasua kichwa cha adui yako. Pasua kichwa cha adui yako. Anayekufanya unalialia, pasua. Anakufanya usiolewe, pasua. Anakufanya usizae, pasua. Anakufanya unalialia kila siku, pasua. Anakufanya unachechemea chechemea, pasua. Anakufanya una amani, una furaha, pasua. Anayekufanya unapata hasara kwenye biashara unapata hasara, pasua. Amina. Hebu sema pasua. Sema pasua. Sema pasua. Aliyekuwekea magonjwa, anayekufanya unachanganyikiwa, anayekufanya una amani, una furaha, anayekufanya kila siku aele ya jana, kila siku aele ya jana, kila siku aele ya jana, huyo pasua. Amen, amen. Sema Bwana nitembelee. Sema Bwana nitembelee kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akutembelea akuachi kama ulivyo. Tofauti na wanadamu. Mwanadamu akikutembelea na kuchunguza, ana nini? Ana nini huyu? Lakini Mungu akutembelea anaondoa shida zetu, anaondoa tabu zetu, anaondoa magonjwa yetu, anaondoa dhiki zetu, anaondoa masikini wetu, anaondoa uvimbe wetu, anaondoa balaa zetu. Mungu akikutembelea hakuachi kama ulivyo. Leo Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Leo Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Leo Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Akutembelee kwa jina la Yesu. Asiyeolewa Bwana kutembelea unavaa shela. Naona kuna wengine wanavaa shela mwezi wa pili. Wanatembea na Bwana mwezi wa pili. Ana melemeta, ana melemeta. Wengine mwezi wa tano, ana melemeta. Wengine wa nane, ana melemeta. Usiwe kwenye akili yako, mbona sina mchumba? Mbona nikataa? Jambo gani asiloweza Bwana? Eti jambo gani asiloweza Bwana? Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ishi ni kuamini. Ukiamini Mungu anakutembelea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mtu, Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu juu ya wote wenye mwili. Kama una mwili, Bwana atakutembelea leo kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, pasua kichwa cha maadui zako. Mwambie tena, pasua kichwa cha maadui zako. Mwambie, mtikise, mwambie pasua kichwa cha maadui yako. Mwambie pasua. Mwambie tena pasua. Mtikise, mwambie pasua. Kama unamdai vile, mtikise, mwambie pasua wewe. Pasua kichwa adui yako. Nikwambie, ziki yako ulionayo, kuna adui yako anachekelea mahali. Yaani wanalia, kuna wengine wanagongana vyupa, cheers, cheers. Wanalia, kuna watu wanafurahi. Wanalia, kuna watu wanashangilia. Wanalia, unaomba msaada, kuna watu wanakung'onga. Lakini leo Mungu amekwambia pasua adui zako, pasua vichwa vyao. Usipasue mguu. Usipasue mguu, atachechemea na kimbia. Usipasue mkono, atachechemea na kimbia. Usipasue paja, atachechemea na kimbia. Pasua kichwa. Ukipasua kichwa, biashara imeishia hapo. Amen. Nani nielewa vizuri? Nani nielewa vizuri? Basi baada hapo utapasua adui zako. Sawa eh? Nisikie vizuri sana. Ukisikia vizuri sana utaomba kama ni shujaa kutoka mbinguni. Na kupitia hapo riziki yako itaondoka mara moja. Amen, amen. Shetani huwa hapendi watu waombe maombi ya nguvu. Shetani huwa hapendi. Kwa sababu unapoomba maombi ya nguvu analazimika kuachia. Analazimika akuachie. Ndio maana maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, yafaa. Hebu sema yafaa sana. Hebu toa sauti, yafaa sana. Sema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu, Kama sisi, akaomba kwa bidii na akapokea majibu. Unaona hiyo? Kwa hiyo kwa bidii, mwambie mwenzako omba kwa bidii. Mwambie tena omba kwa bidii. Mtikise, omba kwa bidii. Wengine waachiwe kusinzia hapa, mtikise, mwambie omba kwa bidii wewe. Wengine waachiwe kulala, tikisa, omba kwa bidii. Amen, amen. Kwa hiyo kabla kuomba kwanza hebu tujifunze neno la Bwana kwa baada hapo tutaomba. Amina. Kwa nilikwambia mzazi gani ambaye anachukia watoto wake? Nani ambaye ni mzazi anachukia watoto wake au hawapendi watoto wake? Kimsingi hakuna mzazi asiyependa watoto wake. Kila mzazi anapenda watoto wake. Unakuta wazazi wako bize kusomesha watoto wao ili wawe na maisha mazuri mbele ya safari. Amen, amen. Kwa sababu wanawapenda watoto wao. Sasa Mungu anasema ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, yani vitu vizuri, je, Baba yenu wa mbinguni aliye mtakatifu na mwema hata hapa mema wale wamuombao? Enyi wa imani haba, enyi wa imani haba. Kwa hiyo Mungu anataka uombe, anataka uombe kwa ujasiri, uombe kwa bidii, si kwa ulegevu, uombe kwa bidii. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sikiliza ndugu zangu, hapa duniani kumejaa maadui. Hebu sema maadui. Sema kwa sauti, maadui. Dunia hii imejaa maadui. Kila mahali kumejaa maadui wa kila aina. Wako maadui wa kila aina. Hapo ulipo wewe unawindwa. Unawindwa kama ndege, kama samaki unawindwa. Kwa hiyo kila mtu unao maadui. Mwambie mwenzako wewe unao maadui. Wengine unawafahamu, wengine wajui. Kila mtu hapa anao maadui kabisa. Kila mtu anao maadui. Wewe unasikiliza unao maadui. Mateso yako, dhiki yako, tabu yako, magonjwa yako yanakusumbua, hayakuja yenyewe, hayakuja yenyewe. Kuna adui mahali kayavuvia kwako, kayatuma kwako, kayaleta kwako kabisa. Hamna dhiki inakuja kwako eti kwa bahati mbaya. Kitu hicho hakipo. Kama unavyojua kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho Mungu anaishi, malaika anaishi ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho pia shetani anaishi. Shetani anaishi ulimwengu wa roho. Mapepo anaishi, majini yanaishi ulimwengu wa roho. Mizimu inaishi ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoona matatizo yanakuja kwako, hayaji yenyewe, hayaji yenyewe, yanaelekezwa kwamba we shida nenda kwa fulani, we mateso haya nenda kwa fulani, we uvimbe nenda kwa fulani, heki nenda kwa fulani. Yanaelekezwa yaje kwako. Nani naamini kuna wachawi? Nani naamini kuna wachawi? Basi wachawi hao ndio miongoni mwa sababu ambao wanatuma hayo matatizo kwa watu. Amen, amen. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba unao maadui, unaowafahamu na usiowajua, unao maadui. Ndio maana Bwana akasema adui za mtu ni wale nguoni mwake. Adui za mtu ni wale wa nguoni mwake. Anasema nguoni haina maana kwenye nguo uliyovaa. Maana ni watu wa karibu na wewe, watu wanaokujua, watu mnaoshare pamoja, watu mnaokula pamoja, watu mnaokaa pamoja, watu mnaotembea pamoja, watu ambao mko beneti, wanakuelewa kuzaliwa kwako, makuzi yako mpaka hapo ulipofikia, wanakujua vizuri. Kwa hiyo hao wanaweza kageuka kama maadui zako. Ndio maana Bwana amesema pasua kichwa cha adui yako. Anayezuia maisha yako pasua. Anayezuia usiolewe pasua. Anayezuia usifanikiwe pasua. Anayezuia anafanya uwe mgonjwa mgonjwa pasua. Anayekufanya unalialia kila siku pasua. Anakufanya una amani pasua kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kila mtu anao maadui. Hebu sema kila mtu anao maadui. Sema kila mtu anao maadui. Hata ndege wa angani wana maadui zao. Wanakulana wao kwa wao. Ndege wa angani wana maadui, wanakulana wao. Ndege mkubwa humla ndege mdogo. Wanakulana wao kwa wao. Kabisa. Yaani kabisa. Unapoona wewe unachechemea, hata ndege pia nao wanachechemea, hao ndege wa angani nao wanachechemea, nao wanaugua. Wanakaa wanajiami na maadui zao, nao wanajiami. Amen, amen. Wanajiami na wao. Kwa hiyo siwezi kwamba una maadui peke yako, hata ndege pia wana maadui.
Na sio ndege tu, hata wanyama porini wana maadui. Swala akimwona simba anakimbia, asipokimbia msosi anatafunwa. Amen. Swala akimwona simba anafanyaje? Anakimbia. Kwa nini anakimbia? Anaogopa kifo. Yaani swala akimwona simba anasema mauti hiyo. Ndio. Jamani uongo. Jamani uongo. Swala akimwona simba anasema mauti hiyo. Anakimbia. Hey! Hey! Kabisa. Nyati au mbogo akimwona simba anasema mauti hiyo. Ndio. Amen, amen. Lakini simba akimwona swala anasema chakula hicho. Simba akimwona mbogo, chakula hicho. Yeye haoni vurugu, anaona chakula. Ndio maana simba ana nguvu sana. Ndio maana nguvu haoni kwamba anapigwa pembe. Yaani simba akimwona nyati anasema chakula hiki. Chakula. Ndio maana anakuwa jasiri. Yaani simba hata kadogo ni nyati hilo. Yaani anajasiri tu, hiki ni chakula tu. Yaani chakula tu, yeye akimkosa ni bahati mbaya, lakini yeye anaamini chakula. Lakini nyati akimwona simba anasema mauti hiyo. Amen, amen. Ndege wana maadui, wanyama wana maadui, wewe pia una maadui. Wewe pia una nini? Una maadui. Unawafahamu na usiowafahamu. Ndio maana Bwana akasema pasua vichwa vya maadui zako. Pasua. Sema pasua kichwa cha adui yako. Sema pasua kichwa cha adui yako. Haya. Ndege, wanyama, wewe una maadui, si ndio? Hata Mungu pia ana maadui. Hata Mungu ana maadui. Mungu si mwenye uweza, si ndio? Mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, mwenye uweza wote. Yaani ndio mwisho wa kila kitu, si ndio? Lakini pia ana maadui wake na yeye. Mungu pia ana maadui wake. Hey! Unafikiri ana maadui wake? Hebu tusome mstari hapo uone Mungu naye kasemaje kuhusu maadui zake. Yeye kasemaje na yeye? Zaburi 68:21. Zaburi 68:21 anasema, naam, Mungu akipasua kichwa cha adui zake, utose wenye nywele wa mtu afurikaye kukosa. Mungu kwanza kaanza, naam, Mungu akipasua. Mungu akipasua. Hebu sema Mungu akipasua. Sema tena, kichwa cha adui zake. Sema tena, rudia, Mungu. Ehe. Rudia tena. Ehe. Unaona hapo? Yaani Mungu huyu ambaye tunamwabudu, yeye anapasua kichwa cha adui zake. Alafu wewe mnyankoro. Alafu wewe unajua tuwe na amani, unajua tena tuombe tuwe heri tu, basi watu siwapige hivi na hivi. Sasa Mungu yeye muumbaji anasema apasua kichwa cha adui zake. Jamani, au Biblia yako inasema Biblia yako? Biblia yako imeandikwaje? Hebu tusomee hapo. Labda Biblia yangu tofauti na kwako. Tusomee. Huko chini bondeni. Fungua hapo soma. 68:21. Ehe. Yoyote yule.
Imeandikwa, naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zako, utosi wenye nywele wa mtu
Ehe. Afunzaye kukosa.
afuzaye kukosa.
Huko chini bondeni.
Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake, utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa.
Naona mambo haya. Mungu atakipasua. Mungu akipasua kichwa cha adui zake. Sasa jiuliza, wewe Mungu mpaka unapasua kichwa cha adui zako kulikoni? Wewe unafuta tu. Wewe unafuta tu. Mpaka na uanze kuwapasua tena. Maana Mungu ameruhusu vita. Mungu ameruhusu. Ndio maana Yesu ana majina mengi. Jina moja la Yesu anaitwa Bwana wa vita.
Bwana wa vita. Wakati mwingine Mungu anashuka, anavaa umbo la binadamu ili akusaidie wewe kwenye vita vyako, ili akutetee kwenye vita vyako. Wakati mwingine katikati ya jamii wanakupiga vita, inaibuka vita fulani, unapambana, unapambana, unakuta watu wengi wanasaidiana kwa ajili yako, wanasaidiana ili wewe uangamie. Lakini unashangaa kuna mtu Mungu anamuinua, yani special.